Deo Mwanyika ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini na mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwenye kikao ambacho kilikuwa na ajenda mahususi ya kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Lakini kilichojiri ndani ya ukumbi huu ni kwamba baada ya kupokea utekelezaji wa ilani wa pande zote mbili, tumegundua kwamba kwa kweli ni utekelezaji uliozidi kiwango, ni utekelezaji uliotukuka. Na viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, wamefanya kazi kubwa ya kuongoza chama chetu na kuziongoza serikali kutekeleza mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Tumekuwa na marais wengi na mmemsikia hata Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mle ndani, naye amekubali kwamba kwa kweli utekelezaji huu ni ule uliotukuka. Sasa kutokana na hilo basi, wananchi wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM leo hii wakaona kwamba hivi, kwa nini kama tuna watu kama hawa wanaweza kufanya kazi kubwa kama hii, kwa nini tungoje mpaka mwezi wa 5 wa 6 kuwateua? Kwa nini tuwe na sintofahamu? Kwa sisi tumeamua kwamba ni bora tuelewe toka leo tukitoka hapa kwamba tunakwenda kuambia wananchi kwamba sisi hatuna wagombea wengine zaidi ya wawili. Ni kwa sababu moja tu, yaliyofanyika ni makubwa mno, hayajawahi kutokea. Hata mimi kwangu Njombe ni shahidi na watu wote wa humu ndani ni mashahidi. Tumeona klipu za dakika 40 40 za miradi ambayo huwezi hata kufikiria kama uko Tanzania. Ndugu zangu, katika hali kama hii hatukuwa na namna isipokuwa kusema kwamba hatuondoki humu ndani leo bila hawa wawili kupitishwa kuwa ndio wagombea pekee. Hatutaki tuwe na sintofahamu ya watu wanaokuja. Nyinyi mmesikia kila mwaka wanatokea watu si alikotoka haeleweki, anasema anachukua fomu, kwa sababu ni demokrasia, kila mtu anaruhusiwa. Lakini kikao cha mkutano mkuu ndio kikao kikubwa chenye mamlaka yote, kinazidi halmashauri kuu, kinazidi kamati kuu, kinazidi sekretariat. Hawa wanapewa maagizo. Kwa hiyo maagizo ambayo wananchi wameyatoa kupitia kikao hiki kikubwa ni kwamba sisi hatuondoke hapa bila kumpitisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee pamoja na Mwinyi. Hilo limeisha.